Njau ama Babaliwa. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya kuingia mahali hapa na kupata nafasi ya kuweza kushirikiana katika idara tofauti ya uimbaji na hata kukua kiroho. Kwa hivyo nashukuru nyote kwa sababu ya kunipa nafasi hii, na hata nashukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye mpangaji mkuu wa mambo yote. Sikuwahi jua, niliwahi ingia wakati fulani, na nimekumbuka ndugu yetu Ayub alikuwa ameniomba udhuru, yaani ruhusa kwamba hatakuwa, alikimbia Nairobi. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu niliingia hapa nikapata wenzangu na bado nazidi kuona wengine ambao nimekuwa nao sehemu zingine. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii ili tuweze kushiriki neno lake, na naomba kwamba utaweza kubarikiwa katika hali ya neno lake. Neno lake ni mkate wa uzima. Nasema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa neno ambalo litokalo kwa kinywa cha Mungu. Kwa hivyo ningependa tu kusalimia aliye karibu na wewe kwa niaba yangu, mwambie amesalimiwa na Harrison. Mwambie tu, mwambie akaribia kupatie hiyo tabasamu. Eh? Umemsalimia? Nashukuru Mungu kwa sababu wakati nilipewa nafasi na mchungaji Reverend Karanja niliweza kuipokea, nikasema kwamba ni kazi ya Mungu, nikaweza kuifanya, na nikawa Mungu amenipa ujumbe ambao tungependa kushirikiana pamoja ili tuweze kukumbushana, kwa sababu tumeambiwa kwamba tukumbushane kadri ya siku inavyokaribia, si ndivyo? Kwa hivyo ningependa ujumbe wa siku ya leo ni tuweze kukumbushana kwamba Kristo yuaja. Haleluya! Kristo yuaja. Ambia tu mwenzako Kristo yuaja. Na kama yuaja tunafaa kufanya nini? Kujiandaa, si ndivyo? Kwa sababu Biblia inasema kwamba atakuja kama mwivi, hautajua saa. Hivyo basi kuna hadithi ambayo huwa inanifurahisha katika Biblia ya wale wanawali 10 ambao walikuwa watano werevu na watano wasio werevu. Na wakati ambapo bwana harusi alipokuwa anajiandaa kuja, alikawia kidogo. Na ndio sababu nikapata ujumbe huu kwamba Kristo yuaja. Na Kristo ni nani kwetu? Kristo ni bwana harusi kwetu, sivyo? Hivyo basi kukawa na tofauti ya wanawali tano werevu na wengine wapumbavu. Na tofauti ambayo ilitokea pale ni kwamba watano walikuwa wamejipanga. Haleluya! Ambia mwenzako umejipanga. Umejipanga, tuko pamoja. Umejipanga ama utafungiwa nje? Si mnajua hiyo hadithi? Watano walikawia, wakakawia, mafuta ikaisha. Haleluya! Na wakati ilipoisha mafuta, bwana harusi akawa amefika. Taa zao hazikuwa zinaangaza. Sasa ilibidi wakimbie kwenda kutafuta mafuta. Ujumbe wa siku ya leo nimesema Kristo yuaja, ili tukaweze kujiandaa, tusifungiwe nje wakati tunakimbia kwenda kutafuta mafuta. Na tunajiandaa kwa njia gani? Nimesema tunajikumbusha kwa sababu tuko katika safari. Jambo la kwanza ambalo tunafaa kujua ni kwamba ukisoma kitabu cha Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Na wacha niulize, hebu inua tu Biblia yako, hata kama iko kwa simu, inua tu Biblia yako. Unajua hiyo ndio silaha yetu, si ndivyo? Hiyo ndio silaha yetu, hata kama iko kwa simu, ni vyema unakuwa nayo karibu. Mathayo 4:17. Sijui kama kuna mtu amepata karibu atusomee ama nisome. Yangu iko tu karibu. Mathayo 4:17 inasema hivi: Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo 4:17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa ya Yesu Kristo ambaye alikuja hapa duniani kufanya, kutuambia tukaweze kutubu, na akatuonesha hata njia kwamba yeye ndiye njia. Na ukisoma Mathayo 28 mstari wa 20 pale mwisho inasema, enendeni mkawafanye kuwa wanafunzi. Haleluya. Nafurahia wakati nikiingia hapa nikiangalia neno ambalo limeandikwa pale, preach the word. Haleluya. Tuhubiri neno. Na ni neno gani tutakalohubiri? Ni neno gani? Tumesoma Yesu alianza kuhubiri na kufanya nini? Kuwaambia watu watubu. Haleluya. Kwa hivyo ni kibarua ambacho tumepatiwa ili tukaweze, nikiangalia tena mbele, unajua sijui kama hii kama ilipangwa nyuma, tuliambiwa kuhubiri. Tukiangalia pale mbele, tunaambiwa lengo letu ni kujulisha wote hekima ya Mungu na kuwakamilisha watende kazi ya huduma ili wajenge kanisa la Kristo. Kwa hivyo tunapohubiri na kuambia watu watubu, tunafanya nini? Tunajenga kanisa la Kristo. Na ili kanisa la Kristo ndiye bibi harusi. Na bwana harusi ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hivyo ujumbe wa siku ya leo ni rahisi, ni kwamba tukaweze kuambia watu watubu. Sisi ambao tumetubu tukaweza kukubali na kuweza kuamini, kwa sababu Biblia inasema Mungu alimtuma mwana wake wa pekee ili yeyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo wewe tayari umeamini na ukapata uzima wa milele. Tuweze kuambia wengine ili wakaweze kupata uzima wa milele, na tutakuwa tumefanya that what we call the Great Commission. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata Yesu wakati alipokuja duniani alikuja kuendeleza the Great Commission na akatuachia, na ili tukaweze kujenga kanisa lake likaweze kukua kubwa, ndipo atakaporudi, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba Kristo anafanya nini? Anarudi. Na niulize swali rahisi, anarudi kufanya nini? Kuchukua walio wake na wasio wake, eh? Watafanya nini? Watapata hukumu. Bwana asifiwe, tumpigie makofi. Hiyo ndio neno ambalo tukiangalia imani ya mitume, kuna mahali watu wanasema namwamini Mungu Baba, Mungu wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee aliye Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa, akasulubiwa, akafa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa kiti cha Mungu Baba. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai waliokufa. Haleluya! Kwa hivyo kazi ya Yesu Kristo ya kurudi tena ni kukuja kuhukumu, na ndio maana nikasema wacha tukumbushane ili tuweze kusaidia wale ndugu zetu, wale dada zetu, na tuweze kutimiza jukumu ile ambalo tumepatiwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 22, kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 12, Ufunuo 22 mstari wa 12, Ufunuo 22 mstari wa 12. Fungua tu kwa nafasi. Kwa wale wako na simu najua ni ya haraka haraka. Ufunuo 22 mstari wa 12 inasema hivi: tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu ni Kristo anasema yuaja upesi. Ile upesi ambayo anakuja nayo hatujui.
Hata wakati mwingine wanafunzi wa Yesu Kristo walimuuliza, "Si utuambie saa ambayo utakuja?" Akasema hata yeye mwenyewe hajui, ila Mungu Baba peke yake. Na ndio sababu nikasema wacha tukumbushane kwamba ni wakati wa kukaa tayari, na tunakaa tayari kwa njia ya kutubu na hata kuambia wengine wakaweze kutubu. Haleluya! Hiyo ni Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 12. Nitaenda haraka haraka. Alafu ukisoma Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 3:19, Matendo ya Mitume 3:19, Matendo ya Mitume 3:19. Kama uko na mahali unaandika, andika Matendo ya Mitume 3:19. Kwa lugha ya Kiswahili inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana. Haleluya! Kwa hivyo ujumbe ambao uko katika neno la Mungu all throughout, kutoka wakati mwanadamu alipoanguka, ni mwanadamu amekuwa akitafutwa na Mungu akiambiwa tubu, rejea. Haleluya! Kwa hivyo ujumbe ambao niko nao siku ya leo ni kwamba tukaweze kurejea, kwa sababu Kristo atakapokuja hakutakuwa na nafasi ya kufanya nini? Ya kurejea. Hakutakuwa na nafasi ya kuomba tena msamaha. Wakati huu ndio wakati mzuri tukaweze kuomba msamaha, tukaweze kuambia wengine tufuate hii njia. Hiyo ni Matendo ya Mitume 3:19. Na tutakapofanya hivyo, tunaambiwa kwamba zitakuja nyakati za kuburudishwa, nyakati zile ambazo tutaweza kufurahia tukikutana na bwana harusi wetu. Huwa nafurahia, wacha niongee na wamama kidogo ama warembo ambao wako hapa. Warembo wakati wanataka kwenda mahali huwa wanafanya namna gani? Kujipodoa. Wanaweza chukua muda, si ndivyo? Atachukua muda kabisa. Kwa sababu gani? Anataka kujiandaa apendeze. Na sisi kama kanisa pia tunastahili kuchukua muda tukaweze kujiandaa, tukaweze kupendeza, sivyo? Kwa hivyo himizo langu siku ya leo ni kwamba tuchukue nafasi ya kuweza kujiandaa, kuweza kutubu, kuweza kurudi, kwa sababu tuko katika hii dunia na hii dunia iko na mambo mengi. Wakati mwingine utakuta nimeteleza kidogo, nisiteleze na niteleze kabisa. Labda wakati nateleza kabisa ndio Yesu Kristo anakuja, nipatikane niko upande ule mwingine ambao wa kuhukumiwa. Bwana asifiwe. Na njia ya kurudi ni gani? Sijui kama unajua kitabu inaitwa Hosea. Fungua kitabu inaitwa Hosea. Hosea 14. Hosea 14 mstari wa pili. Hosea 14 mstari wa pili. Hosea 14 mstari wa pili nasema, pata Hosea iko is one of the minor prophets hapo huko karibu kuelekea Yoeli. Tafuta tu, nitakupa nafasi. Hosea 14 mstari wa pili. Hosea 14 mstari wa pili inasema hivi: chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yenu kana kwamba ni ng'ombe. Kwa hivyo hili neno linasema kwamba tukachukue maneno, tukaweze kukiri kwamba sisi ni wenye dhambi. Tunashukuru mama aliimba wimbo ya kuhusu Zakayo. Na Zakayo alitamani sana kumuona Yesu. Alitamani sana kwa sababu alijua kwamba hata nikiwa na hii mali yote bila Yesu yote tunaimbaga ni vanity. Lakini ukitanguliza Mungu katika hali zote haitakuwa ni bure. Zakayo akataka sana kumuona Yesu Kristo, na alipokuwa na huo moyo.
Alipomwona Zakayo, wakati walipoenda kwa nyumba ya Zakayo, alitubu dhambi zake. Haleluya! Akakiri na kinywa chake, yeyote ambaye nimepora nitarudishia yeye. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tuchukue maneno pamoja nasi tukamrudie Bwana, tukamwambie ondoa uovu wetu. Kwa hivyo kila wakati tukaishi maisha ambayo tunaita kwa theolojia inaitwa sanctification. Kila wakati maisha ya kujitakasa, kwa sababu wakati wa kukuja Yesu Kristo hatujui, ni kama wakati wa mwizi, hauwezi jua, lakini unajipanga, unalinda, unafunga mlango. So tukaweze kujitakasa. Nisome neno lingine katika Chronicles, ndio tunaita Mambo ya Nyakati wa Pili, Chronicles, Second Chronicles, andika tu, labda utaenda kujisomea. Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango ni ule wa 7 mstari wa 14. Second Chronicles chapter 7 verse 14. Second Chronicles chapter 7 verse 14. Ni katika hali tu ya kuwaonesha kwamba njia ya kujiandaa ni gani, na pia tukakumbushane sisi kwa sisi ili tusiweze kuondoka katika ile njia ambayo ni ya kujiandaa. Second Chronicles chapter 7 verse 14 inasema, Mambo ya Nyakati kana maundu matene, si ndio hiyo? Maundu mama tuko matene. Haya, inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, hilo ni jambo la kwanza, na kuomba, jambo la pili, na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Umesikia? Jambo la mwisho ni kuacha njia mbaya. Kwa hivyo neno la siku ya leo ni kama we are commissioning ourselves. Let us go outside there. Wewe unaweza kuwa uko katika safari, lakini sio vizuri ukuwe katika safari peke yako, na wewe pia ulipewa ujumbe, sivyo? Kwa hivyo tukawaambie kwamba kuna kuacha njia mbaya ili tukaweze kukubalika na huyu bwana harusi. Tunastahili kuondoa mavazi ambayo hayapendezi mbele zake, nazo ndizo njia mbaya. Na hii ingine ambayo sitasoma, lakini iko katika Wagalatia 5, Wagalatia 5 mstari wa 16, utaangalia ni njia gani ambazo zinaweza tuma bwana harusi asipendezwe na wewe. Ni njia gani ziko hapo? Wagalatia 5 mstari wa 16. Galatia, Wagalatia 5 mstari wa 16. Ni utaona kuna njia ambazo hazimfurahishi huyu bwana wetu harusi. Hata akija anaweza kukuacha nje ama atakuacha nje. Galatians 5 kuanzia verse 16 hapo kuendelea. Hiyo ndio hatutasoma, utaenda kujisomea ili ukaweze kupambanua ama kufahamu zaidi. Na kama vile ambavyo nimesema, ukisoma kitabu cha Ufunuo kuanzia pale mstari wa kwanza kuendelea, Yesu Kristo anasema nayajua matendo yako. Kuna matendo ambayo Yesu Kristo anajua kutuhusu, yale mazuri na yale pia mapotofu, sivyo? Mimi unaweza kosa kunijua, sivyo? Kwa sababu mimi labda sikai karibu na wewe, lakini Yesu Kristo anaandikia kanisa saba. Hizi kanisa saba zina represent sisi. Wewe uko pale katika moja wapo ya zile kanisa, na wakati anapoziandikia kuna zile anaziambia kwamba najua matendo yako, tubu haraka, ama nitakuja haraka upesi na niondoe taa yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujumbe ambao nimesema kuanzia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo ni kujiandaa, kukaa tayari, kusafisha njia zetu. Vijana wanasema kusafisha rada. Haleluya vijana, tuko pamoja? Haya, vijana, ama injili imekuwa kali sana. Injili ni upanga, lakini tuweze kukumbushana.
Inasema Revelation 3 verse 19. Acha nisome pale tukielekea kumalizia. Revelation nitawapea mistari mingi. Ufunuo 3:19. Ufunuo 3:19. Ufunuo 3:19. Nisome kwa Ufunuo 3:19. Huyu ni Yesu Kristo anaongea na Yohana wakati alimpatia ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni mambo ambayo yatakuja kuwepo, ndio sababu kinaitwa Revelation, na ilipatiwa Yohana, na ndio naamini kwa sababu ndio kitabu cha mwisho kabisa, na inasema hivi: wote ni wapendao mimi. Revelation 3 verse 19. Revelation 3 verse 19. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii na ukafanye nini? Ukafanye nini? Nataka tushirikiane pamoja. Tushirikiane pamoja. Hii mbegu isianguke kwa barabara, ianguke kwa mchanga, kwa mchanga mnono, si ndio? Inasema wote ni wapendao mimi. Huyo ni Yesu Kristo anasema na wakemea. Yaani anawaweka laini, anawarudisha laini. Akiona anaenda kombo hivi anawakemea. Na jina lingine ambayo imetumika kuwarudi. Kuwarudi ni kama kuwarejesha. Uwe na bidii. Alafu nasema basi wewe uwe na bidii ukatubu. Kanisa limeandikiwa, na tunasema kanisa ni sisi ambao tumeokoka na pia wale ambao wataokolewa. Wataokolewa namna gani kama hautawapelekea ujumbe? Bwana asifiwe. Haleluya. Tuwapelekeni ujumbe na tutengeneze njia zetu. Wacha niseme hivi, tuwaambie wengine waamini Injili, na Injili ni kwamba Yesu Kristo alifia kila mmoja wetu, na ndio sababu tunaimba yule wimbo, deni yangu ya dhambi Yesu alilipa. Kwa hivyo deni ya kila mtu ya dhambi ililipwa. Ni wewe tu uchukue jukumu la kumwamini na kuweza kusamehewa, na ukaweze sasa kuishi maisha ya kuzidi kukaribia ama kuzidi kujirembesha kwa sababu ya yule bwana harusi ambaye anakuja, naye ni Yesu Kristo. Andika Isaia 1:18, mstari ambao tunajua vizuri. Utaenda kusoma Isaia 1:18. Isaia 1:18. Isaia 1:18 na Isaia 55 mstari wa 7. Hiyo ndio nataka kumalizia nayo. Isaia 55 mstari wa 7. Utaweza kwenda kusoma nyumbani kivyako, na uombe Mungu akupatie tu ufahamu, ili hata unapoenda kupatia wengine ujumbe huo, maandiko haya yakusaidie na yawasaidie, ili tukaweze kuhudumu na kujenga kanisa la Yesu Kristo. Mchungaji aliongea juzi hapa akasema, kanisa sio huu mjengo, kanisa sio roho yako, kanisa ni mimi na wewe. Na wewe. Haleluya. Kanisa ni mimi na wewe. Na wewe. Na lazima tujengane, tuongeze kanisa. Nilete mmoja. Kwa mfano tunaweza ongeza huu mjengo, sivyo? Lakini hatujaongeza kanisa. Kanisa ni mimi na wewe na yule mwingine ambaye Kristo amepanga akaweze kuokoka. Kristo amepanga akaweze kuokoka. Isaia 55 mstari wa 7, namalizia pale. Inasema Isaia 55 mstari wa 7 inasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Hili ni andiko nzuri sana, unaweza tumia ili tukaweze kujenga.
Hili kanisa la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Huyu Yesu anakuja na akikuja hatakuja tu kukupea nafasi utubu tena. Kwa hivyo yule ambaye hajatubu mpatie neno hili. Yule ambaye ako hapa Mungu akamnenee akaweze kumguza ili tukaweze kujenga kanisa la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wacheni tushukuru. Ee Mwenyezi Mungu Baba uishie milele, kwa jina lako Yesu Kristo uliyetupenda wewe Yesu Kristo, ukatusamehe dhambi zetu, ukasema tukiamini tunapata uzima wa milele. Baba, neno lako linasema pia kwamba tuenende tukawafanye wengi kuwa wanafunzi wako, wengi kuwa tayari kwa sababu ya kuja kwako, na unasema utakuwa pamoja nasi. Baba, ninaomba kwa sababu ya neno lako ambalo umesema kwamba halitoki kinywani chako bure na likakurudia bure. Baba, utatimiza yale ambayo Baba umesema siku ya leo. Tutakapoondoka Baba, utakuwa pamoja nasi. Tutakapofungua vinywa vyetu Baba, kuambia wengine Baba kuhusu kuja kwako tena, ili wakaweze kujiandaa wale ambao hawajajiandaa. Yesu Kristo, tunaomba uwe pamoja nasi. Baba, umetengeneza njia tayari, na wewe Yesu Kristo ndiye njia. Tunaomba ututangulie Baba, ututangulie ili kanisa lako Baba likaweze kukua na kukua, ili utakaporudi Baba ukaweze kupata kanisa lako. Na unasema utalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitafaulu. Yesu Kristo, wewe ndiye ambaye unajenga kanisa, wewe ndiye unayetujenga Baba. Tunaomba tukaweze kuondoka, tukaondoke na nguvu zako, mkono wako Baba ukawe pamoja nasi. Na Baba, ukifanya hayo, sifa na utukufu utakuwa ni kwako Baba. Hatutasahau kuombea mahitaji yetu ya kila siku. Unasema wewe ni Baba yetu, unashughulikia ndege wa angani. Je, sisi ni zaidi Baba, utatushughulikia tunapoondoka Baba, kueneza injili yako Baba, utushughulikie Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba.